Tuzo ya kiungo bora ina Yannick Bangala, ina Faisal Salum Feitoto, halafu ina Salum Abubakari Sure Boy, wote kutoka Young Africans, wote wapo kwenye form.
Nani?
Sikiza Mkule, yale yale narejea kusema hii ni tuzo ya msimu, sio tuzo ya miezi minne miezi mitano, ni tuzo ya msimu. Sure Boy ametua Yanga, amemuuliza swali gumu sana Nabi. Yaani kwamba panga vyovyote unavyopanga, mimi kuna jezi nahitaji kwa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo imefika stage mpaka Nabi ikabidi aanze kubadilisha sasa mfumo, acheze na back 3 ili tu yani Aucho awepo, Sure Boy awepo, Fei awepo, Bangala awepo. Kwa hiyo yani unaona kabisa. Lakini Sure Boy ameanza kucheza Yanga kuanzia katikati ya msimu, si ndio?
Nafikiri yeah, katikati, yes.
Na hata alivyokuwa Azam, labda ingekuwa hivi tungesema okay, Azam ndo kulitokea ile bani ile. Kwa hiyo pia alikuwa hachezi football, si ndio? Kwa hiyo yani ameperform vizuri, labda hata tukasema miezi mitatu minne ya mwisho. And then Fei alianza msimu vizuri hapa katikati kama akagonga mwamba, akapata injuries, baadaye akarejea tena.
Sana.
Kwa hiyo unavyosema ni kwenye ugumu, nafikiri kuna tuzo kwangu mimi, mtazamo wangu, kuna tuzo kwangu mimi itakuwa rahisi sana kuzichagua, ya mchezaji bora pamoja na hiyo kiungo bora. Nafikiri ishawahi kuliweka wazi sana. Yannick Bangala, ogopa sana Mkule, mchezaji ambaye akicheza nafasi mbili tofauti uwanjani, sio yeye kuwa bora tu, kuwafanya wengine wawe bora. Yaani wajua mimi naweza nikacheza na yeye ukacheza, kila mtu akawa bora kwa jinsi anavyocheza yeye. Yaani uka concentrate tu kwa Musa Mwakisu tu au ubora wake. Lakini uwezo wa Bangala kumfanya partner wake pia anaonekana bora kwa sababu ya kazi anayoifanya yeye uwanjani, iko sio kitu kidogo. Na wachezaji hao katika world football pia wako wachache. Yaani unacheza na mtu anakufanya anakuwa bora. Bangala akicheza kwenye safu yake ya ulinzi, angalia jinsi Mwamnyeto ama akicheza na Dick pia nao wanavyokuwa na utulivu. Yaani ile athari chanya anayoipeleka kwa wale, anakuwa tu pia kiongozi. Kwa hata yeye anachokifanya, kama wewe ni Dick unaona Bangala afanya hivi, ngoja mimi nitulie. Anavyo angalia hata akienda kwenye sehemu ya midfield, utulivu anaofanya.
Yes.
Kwa au angalia akikosekana katika eneo moja, kuna element fulani unaziona kama zinakosekana. Afu akirudishwa unaona okay, nilichokuwa sikioni naanza kukiona. Kwa yeye mwenyewe tu uwezo wake, alafu uwezo wake wa kumwathiri chanya partner wake acheze pia katika kiwango kizuri. So kwangu mimi nikisema tuzo ya kiungo bora, yani sijui labda unipindue pindue vipi, yani unibadilishe. Kwangu mimi ni Yannick Bangala. Simple ni kwa sababu mwanzo wa msimu alivyoanza mpaka anamaliza ni vile vile. Kwa hapa tusije tukajichanganya, ni tuzo ya msimu, sio tuzo ya miezi miwili au miezi mitatu. Na alichokifanya Sure Boy I respect, alichokifanya Faisal beta nzuri kabisa, lakini Bangala kafanya kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho vile vile. Kuna wengine hapa katikati pa walienda wakarudi, walienda. Sure Boy of course hatuwezi kumhukumu kwa sababu hakuna ambacho angeweza kukifanya, alifungiwa na Azam. Kwa hakuna kitu kingine angeweza kufanya, hakuwepo uwanjani. And then kaja Yanga kacheza nusu msimu, hajacheza msimu mzima, lakini alichokifanya kwa ubora Sure Boy ndo Bangala akakifanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu. Kwa kwangu mimi simple ni kwa sababu Bangala kafanya kuanzia Agosti mpaka tunakuja kumaliza Juni, sijui tunapokuja kumaliza msimu. Kwa hiyo kafanya katika mechi zote. So kwangu mimi ni Bangala,
Yannick Litombo Bangala. George Mbangila anatuambia yeye anamuona kwamba the best.
the best player in the league, sio tu best midfielder.
Of course. Yupo kama
Best player kwenye ligi yetu.
Kwangu mimi the best player and the best midfielder katika ligi.
Sports Arena.